Shabash, papo kwa papo kamba inakata juu ya mtazamaji, saa 1 jioni hizi saa za Afrika Mashariki. Natumai kwamba umekuwa na Jumatatu njema. Karibu kwenye Mwale wa Kirk, lakini kwanza hebu nikupashe yale ambayo ndo kama kwanza hivyo yanagonga vichwa vya habari siku hii ya leo.
Na kuhakikishia wananchi wote ama Kenya kwa jumla ni kwamba hatua itachukuliwa na hakuna mtu ambaye ataachwa. Kulingana na uchunguzi tutachukua hatua kikamilifu ili kuhakikisha kwamba haki imetendwa.
Maafisa 6 wa polisi huko Embu wasimamishwa kazi kufuatia vifo vya ndugu wawili Kianjokoma.
Mnakataa kwa nini? Mpaka nakuja Nakuru kuambia tafadhali mudungwe.
Serikali yazidisha kampeni ya chanjo dhidi ya COVID-19, walimu wakihimizwa kuipokea.
Congratulations. Well done, well done, well done.
Na Rais Uhuru Kenyatta awatuza wanaspoti walioliwakilisha taifa kwenye michezo ya Olimpiki. Karibu mtazamaji, jina langu ni Vincent Kerosi, aliyeko kwenye upande wa lugha ya ishara ni Brian Moraro, huyo ambaye atakuwa na kujuza taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Mtazamaji, tuanze taarifa zetu kwa taarifa hii kwamba afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC Nancy Macharia ametoa wito kwa walimu kupokea chanjo ili kujikinga na kuwakinga wanafunzi dhidi ya makali ya virusi vya korona. Macharia alitoa kauli yake wakati wa kampeni ya chanjo kwa walimu katika kaunti ya Nakuru. Taarifa hiyo kwa kina naye Aida Munzatsi.
Makataa ya hadi Agosti 23 yalitolewa na mkuu wa watumishi wa umma kwa mfanyikazi yote wa umma kupata chanjo, la sivyo hatua ichukuliwe dhidi yake. Tangu chanjo ilipoanza kutolewa hapa nchini, walimu kama miongoni mwa watumishi wa umma wamesemekana kususia chanjo hiyo, huku wakitoa sababu mbalimbali kama kizingiti dhidi ya wao kuchanjwa.
Isipokuwa tu hapa, sijui kwa nini mnakataa kudungwa. Mnakataa kwa nini? Mpaka nakuja Nakuru kuambia tafadhali mudungwe.
Ili kuongeza idadi, kuhakikisha walimu wengi wamepata chanjo dhidi ya makali ya korona na kuzuia maambukizi shuleni, sasa tume ya TSC imeanzisha kampeni ya kutoa hamasisho kwa walimu.
And we have lost teachers, and it is very painful to lose even one teacher in this country. We do not want our teachers to be statistics. We want them to be vaccinated so that they remain healthy.
Mnamo Machi, wakati serikali kupitia Wizara ya Afya ilianza kutoa chanjo, walimu walikuwa miongoni mwa waliopewa kipaumbele katika utoaji chanjo. Hata hivyo, sio wote waliojitokeza. Sasa wakitakiwa kuonyesha mfano mwema, sio tu kwa wanafunzi bali kwa jamii.
When these kids go back home, what do they tell their parents? That mwalimu alikataa kudungwa? Ndio mnataka kweli? So because we are leaders, let us take that mantle and lead this vaccination drive.
Basi iwapo hawatapata chanjo hiyo, Bi Macharia amesema kuwa huenda hatua zikachukuliwa dhidi yao, wala wasiweze kuendeleza shughuli zao za kikazi shuleni kwani watazuiliwa.
As you have heard Mr. Natembeya say, you know them, they don't ask whether you want or not. They just say what? Before you get through that gate, you get vaccinated. I don't know whether teachers want us to get there, then we can ask Bwana Natembeya and his officers to help us. Because when 23rd comes, I'll be asking how many teachers have been vaccinated in schools.
Haya yanajiri huku maambukizi ya korona shuleni yakiripotiwa. Katika vifo vilivyoripotiwa hapa nchini, takriban walimu 31 wamefariki kutokana na korona.
We must not keep going that road any further. So far, in the 549 reported cases amongst the teachers, we have lost 81 teachers to the virus since it was first reported in the country.
Kampeni hii ya kuwachanja walimu inajiri huku serikali ikiendeleza ile ya kutoa chanjo kwa wengi kote nchini. Jina langu ni Aida Munzatsi nikiripotia Mwale wa Kirk.
Shukran sana mtoto wa kike Aida Munzati kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuangazie pia takwimu za virusi vya korona tu humu nchini siku hii ya leo imekuwa namna gani? Maanake tunafahamishwa na Wizara ya Afya kwamba watu 679 wameambukizwa virusi hivyo ndani ya saa 24 zilizopita kutokana na sampuli 5693 mtazamaji, na basi kufikisha idadi ya wale wote ambao wameambukizwa virusi vya korona kufikia sasa humu nchini kufikia watu 221,406. Na tuangazie basi ni akina nani miongoni wale ambao wameambukizwa wamepata nafuu. Ni watu 1550 ndani ya saa 24 zilizopita na kufikisha idadi jumla ya watu 203,922 wale ambao wamepona virusi vya korona. Tumalizie takwimu zetu na wale ambao kwa bahati mbaya tu wameaga na kuondoka ulimwenguni kutokana na virusi vya korona ni watu 10 kulingana na idadi ya Wizara ya Afya. Basi idadi jumla ya wale ambao wameaga kutokana na virusi vya korona humu nchini tangu Machi mwaka jana ni watu 4350. Tuachane na hayo mtazamaji, tuangazie taarifa kutoka kule Nakuru ambapo maafisa wanane wakiwemo wakuu wa polisi wamesimamishwa kazi kufuatia vifo vya watu 10 waliobugia pombe haramu mjini Nakuru. Akitangaza hatua hiyo, mratibu wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya amesema kwamba amri ya kusimamishwa kazi kwao imeanza kutekelezwa mara moja. Baada ya vifo vya watu 10, mmoja wao akiwa mama mjamzito, huku wengine zaidi ya 20 wakiachwa hali taabani, mratibu wa ukanda wa Bonde la Ufa George Natembeya amechukua hatua nyingine.
Kajaba chini ya kibarua.
Hatua yenyewe ni kwamba maafisa wafuatao hawana kazi tena.
Deputy County Commissioner wa Bahati North, Bwana Godfrey Mwami Mayama ambaye ni senior DCC amekuwa interdicted kuanzia leo. Namba 2, Bwana Bernard Wamugunda ambaye ni Sub County Police Commander wa Bahati wa Nakuru North kule Bahati pia amekuwa interdicted leo. ACC wa Kiamaina ambaye ni DO Bwana Isaac Ooko amekuwa interdicted. OCS wa Kiugini Police Station Bwana Solomon Wamae amekuwa interdicted. Sub County Sipu Commander Bwana Robert Maina amekuwa interdicted.
Japo ripoti ya uchunguzi kamili bado haijawekwa wazi, Bwana Natembeya alikuwa amekisia kuwa huenda pombe hiyo ilikuwa imechanganyishwa na kemikali ya methanol, huenda ilisababisha madhara kwa wabugiaji.
We are going to lead from the front kwamba hii maneno haitafanyika tena, na tufanye hivi ati kwa sababu watu labda walifariki. Lastly, wale watu ambao pia wanaleta sumu, maana methanol is basically poison. Wale ambao wanajitafutia kupata tu faida alafu wanahatarisha maisha ya watu wetu, pia we are putting them on notice.
Maafisa waliosimamishwa kazi sasa wana muda wa hadi siku 21 kujitetea, huku Natembeya akitangaza kwamba nyadhifa zao zitachukuliwa na maafisa wengine mara moja.
Lazima wa take charge of their areas, kwa sababu tumekuwa na hii mambo dhana kwamba kwa sababu kuna haya mambo ya corona na nini, watu wameanza kuzembea kazini, na wale ambao wanabukia pombe na kutengeneza pombe wamechukua kama nafasi yao sasa ni kama hakuna serikali.
9 miongoni mwa walioathiriwa bado wamelazwa, huku wengine 16 wakitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Na tunaamini kwamba hatua hiyo itawagusa wengine ambao huenda kwa namna fulani hawafanyi kazi yao kwa uzuri, watie bidii ili kwamba mwananchi akapate basi huduma anayoistahili. Na ni nafuu kwa wakazi 100 wa Chewele eneo la bunge la Bura baada ya shirika la Al Imdad kuanzisha ujenzi wa nyumba 100 ili kuwapa makazi walioathirika kutokana na mafuriko ya mara kwa mara eneo hilo. Faith Kaulu anatuarifu zaidi.
Mafuriko ya mara kwa mara eneo la Chewele inayosababishwa na kufurika kwa mto Tana imewaacha wengi bila makazi. Uamuzi wa shirika moja lisilo la kiserikali kujenga nyumba 100 maeneo ya juu ikija kama taarifa nzuri kwa wakazi wa Chewele.
Mradi kama huu ukitokea mahali kama hapa haufanyiki kiholela, bali ni mradi unaofanyika Kwa nguvu zote kushirikiana.
Kilichonifanya nikaomba hawa waje hapa ilikuwa ni kusaidia wale wanaoathirika na mafuriko mara kwa mara, maana serikali imetoa mwito kuwa watu wahame, watoke sehemu za kule chini mtoni wapande sehemu za juu.
Akizungumza wakati wakizindua mradi huo, mkurugenzi wa shirika la Al Imdad ameweka wazi kwamba mradi huo utaona kwamba nyumba 100 zimejengwa na kukamilika chini ya miezi 5 ijayo.
Tumekuja kuweka jiwe la msingi la majumba 100 kwa wakazi wa hapa Shika Adabu, ambapo leo hawa wakazi wako na furaha sana kwa kuwa wanaanzisha kijiji chengine kipya hapa cha majumba 100.
Kila village moja inachukua muda wa takriban miezi 4 mpaka miezi 5. Inategemea na zile logistics, kwa sababu sehemu zingine zinakuwa ni mbali na zingine kwa sababu ya weather conditions sometimes.
Mradi huo vilevile utaangazia jinsi wakazi hao watakavyoweza kupata maji safi ya matumizi yao ya nyumbani pamoja na kuendeleza ujenzi wa choo 50.
Na pale pale pia tunajaribu kuangalia namna gani watu wataweza kupata maji. Kwa hivyo maji tunaangalia ikiwa ule urefu wa maji ni mbali sana, tunajaribu kuangalia njia gani nyingine ya mbadala ili waweze kupata maji, na hapo hapo kunatengenezwa pia choo. Kwa hivyo hii ndio ujumla wa mradi wetu.
Ni mradi utakaogharimu takriban milioni 20 na kuona kwamba wote walioachwa bila makwao wamepata makazi. Shirika hilo likiweka wazi kwamba watakaopewa kipaumbele ni wale wasiojiweza.
Na huu mradi kawaida katika kila village huwa inatucost takriban milioni 20 kwa ile project moja. Kwa hivyo hapa tutatarajia kwamba mradi huu pia utaweza kugharimu kiasi hiko cha pesa taslimu.
Mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Tana River, Rehema Hassan, ametoa wito kwa serikali na mashirika mengine vilevile kutoa ufadhili wa kuendeleza ujenzi zaidi ili kuona kwamba wote walioathirika wamesaidika. Faith Kaulu, Runinga ya Kirk.
Mtazamaji, tuangazie kwa kiduchu tu taarifa za midani ya kimataifa ambapo hali ya taharuki imezidi kushuhudiwa nchini Afghanistan baada ya wapiganaji wa Taliban kuteka mji mkuu wa Kabul na kutoa uongozi wa taifa hilo. Mamia ya raia wa Afghanistan walionekana kwenye uwanja ndege wa Kabul waking'ang'ania nafasi katika ndege ili kukwepa nchi hiyo. Taliban wamechukua uongozi wa nchi hiyo wiki chache tu baada ya Marekani na Uingereza kuviondoa vikosi vyao vya kijeshi. Chris Sambo anaangazia matukio na hali ilivyo nchini Afghanistan.
Picha za hapo jana kutoka mji wa Kabul nchini Afghanistan zilionyesha wapiganaji wa Taliban wakiwa tayari wameteka makao makuu ya rais na kuashiria kilele cha wiki moja kwa wanamgambo hao kutoa uongozi nchini Afghanistan. Matukio hayo yakiibua hali ya taharuki nchini humo, mamia wakipindukia kukwepa kwa kile wanahofia kuwa uongozi wenye ukandamizaji wa haki za kibinadamu. Asubuhi ya Jumatatu ya leo, walio Afghanistan waliamkia jiji kuu la Kabul ikiwa chini ya uongozi wa Taliban. Video kutoka uwanja wa ndege wa Kabul zikionyesha mamia ya watu waliokusanyika pale kukwepa. Hata hivyo, wengi wakisalia kuduaa uwanjani huo wa ndege kwa kukosa namna ya kusafiri. Hapo jana Jumapili, mataifa ikiwemo Marekani ilianza operesheni ya kuwaondoa raia wake nchini humo pamoja na raia wa Afghanistan waliofanyia kazi. Hadi kufikia Jumatatu ya leo, wanajeshi 6,000 wa Marekani wanaendeleza shughuli ya kuondoa raia wake. Kikundi cha Taliban kwa mara ya kwanza tangu miaka 20 iliyopita wamefanikiwa kutoa uongozi nchini Afghanistan baada ya kuondolewa mwaka 2001 na majeshi ya Marekani. Hata hivyo, hatua ya rais wa Marekani Joe Biden kuondoa majeshi ya Marekani nchini humo imeshtumiwa, kwani sasa Taliban imetoa uongozi ndani ya wiki moja.
I can't believe the world abandoned Afghanistan. Our friends are going to get killed. They're going to kill us. Our women are not going to have any more rights.
Kulingana na taarifa nchini Afghanistan, viongozi wa Taliban wanadai kuwa wameagiza wapiganaji wake kudumisha amani na kutofanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa raia nchini humo, wakisema kuwa wanataka kubadili uongozi kwa amani. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani alikwepa kwa kuhofia kuzuka kwa mapigano, akisema kuwa kwa minajili ya kubadilishwa kwa uongozi kuondoka kwake kulikuwa muhimu.
Kikubwa wanachofia raia wa Afghanistan ni kurejeshwa kwa utawala wa wapiganaji wa Taliban ambao huenda wakaweka sheria kali kwa taifa kama walivyofanya awali wakiwa uongozini, ikiwemo kuwazuia wanawake kufanya kazi na kurejesha mbinu za adhabu kama vile kunyongwa. Chris Sambu, Mwale wa Kirk.
Mtazamaji, kabla hatujakwenda kwenye mapumziko, ni furaha yangu kuyatambulisha makala mapya kabisa kwa jina Jichanue Ufahamike, makala ambayo yatakuwa nakujia kila Jumatatu kwa lengo la kukufahamisha kuhusu masala mbalimbali ya kukuza ufahamu wako. Kwanza kabisa basi, katika dozi dozi hizi tunang'oa nanga kwa kukujuza sarafu dhabiti zaidi ulimwenguni. Katika makala ya hivi punde ya Jichanue Ufahamike, tunaangazia sarafu yenye thamani zaidi ulimwenguni. Sarafu kwa kimombo ni currency na ni fedha rasmi ya taifa au kanda fulani. Kwa mfano, sarafu ya Kenya hujulikana kama shilingi, huku ile ya Marekani ikijulikana kama dola. Sasa basi, kwenye muktadha huu, wadhani ni sarafu ya taifa lipi yenye thamani kubwa zaidi ulimwenguni? Je, ni dola ya Marekani au pauni ya Uingereza au hata euro ya mataifa ya Muungano wa Uropa? Utasamehewa iwapo ungedhani kwamba dola ndiyo sarafu yenye thamani kubwa zaidi, ila sivyo. Kiukweli, dola ndiyo sarafu inayotumika na kukubalika kwenye mataifa mengi kote ulimwenguni, ila hilo halimaanishi kwamba ndiyo yenye thamani au dhabiti zaidi. Haswa kwenye usanjari wa 1 hadi 10, dola kwa sasa imo katika nafasi ya 10 katika orodha ya sarafu thabiti zaidi ulimwenguni. Kwa faida yako basi, hebu tuangazie jinsi sarafu zilivyoorodheshwa kulingana na ukubwa wa thamani au udhabiti ulimwenguni. Tutaanza kutoka nafasi ya 10 tukiteremka hadi nafasi ya kwanza katika usanjari huo. Kama nilivyokugusia hapo awali, katika nafasi ya 10 ipo dola ya Marekani. Dola hutumika sana ulimwenguni. Nafasi ya 9 ni sarafu ya Uswizi au Switzerland kwa jina franc, ambayo thamani yake ni sawa na dola 1.01 ya Marekani. Nafasi ya 8 ni sarafu ya euro inayotumika na mataifa ya muungano wa bara Uropa. Kulingana na takwimu, euro moja ni sawa na dola 1.10 za Marekani. Katika nafasi ya 7 katika udhabiti ni dola ya visiwa vya Cayman ambayo inalinganishwa na dola 1.20 za Marekani. Inafuatwa kwa ukaribu zaidi katika nafasi ya 6 na pauni ya taifa la Gibraltar lililoko barani Uropa ambayo thamani yake ni sawa na dola 1.23 za Marekani. Sarafu ya Uingereza maarufu kama pound sterling inashikilia nafasi ya 5 ikilinganishwa sawa na dola 1.26 za Marekani, huku dinari ya taifa la Jordan ikiwa katika nafasi ya 4, thamani yake ikiwa ni sawa na dola 1.41 za Marekani. Nafasi ya 3 katika orodha hii kwa sasa inashikiliwa na riali ya taifa la Kiarabu la Oman ambayo thamani yake ni sawa na dola 2.60 za Kimarekani. Nambari ya pili ni dinari ya taifa la Bahrain, taifa jingine la bara Asia, ambapo dinari moja ya Bahrain ni sawa na dola 2.65 za Marekani. Tumalizie orodha hii ya 10 bora ambapo sarafu thabiti zaidi ulimwenguni ni dinari ya Kuwait, taifa la Kiarabu hili lenye utajiri mkubwa wa bidhaa za mafuta. Dinari moja ya Kuwait, mtazamaji, ni sawa na dola 3.29 za Marekani. Hii ni sawa na zaidi ya shilingi 3,300 za Kenya. Naam, ni muhimu kutaja hapa kwamba orodha hii hubadilika mara kwa mara na inaweza badilika wakati wowote. Hadi juma lijalo, twasema jichanue ufahamike, uondoe ujinga. Mtazamaji, makala mapya kabisa ambayo atakuwa nakujia kila siku ya Jumatatu. Basi tulia hapo siku ya Jumatatu nyingine ujue tutakuwa tunaangazia nini. Tuenda mapumziko mafupi, tutarejea sine mbali.
Leadership is a process where someone influences people or a group of people towards a certain goal. Junior most person in an organization, the Person who is very subordinate down there is also a leader at that level.
I am a leader. The viewer is also a leader.
A leader must lead from the front. Your kid will look at what you are doing as a father, not what you are telling them to do. Yeah, They'll be very keen to observe.
So we are either out of one, resting before we go to another one, and hence the need to know how to navigate through crisis.
If you are not that leader who goes down there, at a point the people down there, they block you, they switch off. So you are alone there making your decisions, and they are your own decisions. Yeah, you are not together with your followers. You have to report earlier to manage a crisis. You have to stay awake the whole night managing a crisis. You have to act with a sense of urgency.
Right now we're in a crisis, another mini, mini crisis that come out of the main crisis. And of course, again, life comes with also crisis.
We welcome your feedback on our programming. For questions or comments, kindly get in touch with us on email info@kirktv.org, SMS us or call us on 0794 588 054.
Karibu tena mtazamaji. Maafisa sita wa polisi waliokuwa wanafanya kazi kwenye kituo cha Manyatta, kaunti ndogo ya Embu Kaskazini, wamesimamishwa kazi mara moja kufuatia mauaji yenye utata ya makaka wawili katika eneo la Kianjokoma. Hatua hiyo ilitangazwa na Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Natembeya na kuthibitishwa na kamishna wa eneo la Mashariki Isaiah Nakoru. Inspekta Jenerali Mutyambai amewahakikishia Wakenya kwamba kila jambo litafanyika na kuhakikisha haki inatendeka kufuatia mauaji hayo.
Isaidia maafisa wa polisi kupata sababu ya kustaki yule ambaye ana. Juzi kulikuwa kuna shida ambayo tunaelewa ambayo ilifanyika upande wa Kianjokoma, na ni kitu ambacho kilifanyika na sisi wote tunafahamu, na tuliahidi wananchi kwamba tutashughulikia, tutafanya uchunguzi ili hatua ichukuliwe kulingana na sheria. Na nataka niseme kwamba IPOA iliingia pamoja na Internal Affairs Unit ambayo ni iko kwa upande wa polisi. Walianza uchunguzi kwa sababu hatukutaka kubahatisha. Tunataka kazi ambayo inafanyika kwa mujibu wa sheria na ili tufanye kazi professionally. Kuna watu ambao ambao ni suspects, na sasa IPOA imemaliza kazi yake, imemaliza uchunguzi, imepeana faili kwa ODPP, na ODPP bado anaangalia faili ili aweze kutoa uamuzi.
Tukisalia kwenye kaunti zile za Mlima Kenya, huko Laikipia ni kwamba mzozo umezuka kati ya wakulima wadogo na wafugaji kutokana na wafugaji hao kuachia mifugo wao kula wakati ama katika mashamba ya wakulima na kuharibu mazao yao. Inasemekana kwamba zaidi ya ekari 50 zimeharibiwa. Faith Kaulu akituarifu zaidi.
Baada ya kupewa makataa na Wizara ya Usalama wa Ndani kuondoka eneo la Laikipia, wafugaji haramu sasa wamevamia mashamba ya wakulima wadogo eneo la Marura na kuwapa mifugo wao mimea ya wakulima kama chakula.
Niliaja kulima hapa wakati ya wapeperu, na hakuwa nikiona kiza kama hii tunafanyiwa.
Ni jambo ambalo limesababisha hali tata eneo hilo, wakulima wengi wakiingia hasara kutokana na kuharibiwa kwa mimea yao. Tayari zaidi ya ekari 50 imeliwa na mifugo, hali ambayo huenda ikasababisha njaa eneo hilo.
Hapa Marura vile mnapoona, sisi tumeangamishwa Na wafugaji, kwa sababu hata munaona sasa sio kulisha nyasi, wanalisha chakula cha watu.
Na tunalima hapa ngwashe, madisi, miwa, kila kitu, hakuna kitu hatulimi hapa. Na hatujapata njaa hata siku moja.
Mashamba ile tunalima inakulishwa ng'ombe na nguvu.
Kando na kuachilia mifugo wao kuharibu mimea, wafugaji hao wametoa vitisho kwa wakulima hao kila mara wanapopatana na mara kwa mara kuvamia boma ya wakulima na kuchukua mifugo waliokamatwa kwa fujo.
Tukifanya kazi mchana, si tunaenda. Tukikuja asubuhi tunakuta wanakulisha. Na sasa wanafika wakati wakuje mchana, saa ile sisi iko.
Na wakati tunapojaribu kuongea kama wazee wa area hii, wamekuwa wakituambia watatudunga na mikuki.
Na sasa tumeangamizwa kabisa kabisa na wafugaji. Hakuna kitu tunajisaidia naye hapa.
Suala hili limepelekea kuongezeka kwa hali ya ukosefu wa usalama Laikipia, licha ya juhudi zote za serikali kuona kwamba wafugaji haramu eneo hilo wamerejea makwao na usalama kurejeshwa Laikipia.
Hii ng'ombe imewekwa na wale wakaazi wa hapo, iende itolewe, kila mtu arudi area yake. Wale watu wana ng'ombe mingi namna hiyo, lakini wameweka ng'ombe ya kutoka Laikipia, wametoka Samburu, imewekwa pale. Ikifika jioni wanakuja wanalisha, wanatuambia hao hawajui kama hii ni mahindi.
Wakulima hao sasa wametoa wito kwa serikali kuingilia kati swala hili pamoja na kutoa msaada wa chakula eneo hilo ili kuona kwamba wakulima hao hawajakumbwa na njaa.
Tunataka serikali ituangalie ni kwa sababu ya hii watu.
Tunaomba serikali itusaidie, na ikitolewa wanarudi kuingiza tena ng'ombe jioni na kuanza kufiga watu, hata kukatakata watu na mabaskili wanakatakata.
Kwa maana chakula ilikwisha, tutakuwa tukikula nini? Watavea vipi chakula? Wavea vipi chakula?
Hata hivyo, kamishna wa eneo la Kati Wilfred Nyagwangwa ameonya wafugaji hao dhidi ya kuvamia mashamba ya watu, huku akiwaomba wote kujitokeza ili waweze kurejeshwa makwao salama.
They never came from Nyandarua, so they have to go back where they came from. That's what we have, and that's what we want to support them to do.
Baadhi ya wafugaji hao haramu waliotoroka kaunti ya Laikipia kutokana na operesheni kali eneo hilo wametorokea maeneo ya kando kando ya barabara ya Nyahururu kuelekea Nyeri. Wakazi wa Nyandarua sasa wakishauriwa kwa makini. Faith Kaulu, Runinga ya KAK.
Daktari Mukhisa Kituyi ambaye ni mmoja wa viongozi kutoka magharibi ya Kenya wanaokimezea mate kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, leo ameendeleza misururu ya mikutano katika eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, kujipigia debe. Mukhisa akikutana na makundi ya wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali na baadaye wahudumu wa bodaboda, akishikilia kuwa yeye ndiye chaguo bora la kumrithi Rais Uhuru Kenyatta.
Our conversation got very Saizi we are competing with Raila, but Raila and I have been part of that second liberation, which is unfinished business. Sasa mimi nasema nataka kuwa the torch bearer for the completion of the second liberation. To do that, you have to start talking to persons who believe in the cause that you call the second liberation. Ndio unaona nikikutana watu kama Kivutha Kibwana, kama Raila Odinga, kama Martha Karua, because we have a shared direction of travel at a certain level. We may disagree on some things, but eventually government will come through some coalition building.
Mbali na hayo ni kwamba kamati ya bunge inayoshughulikia sheria za kukabili matumizi ya fedha wakati wa uchaguzi imepinga pendekezo la IEBC kupitia mwenyekiti wa tume hiyo uchaguzi Chebukati Wafula kudhibiti matumizi ya fedha. Kamati hiyo ikiongozwa na mbunge wa Mbeere Kaskazini Muriuki Njagagua imesema kuwa inaamini mbunge ama bunge halitapitisha mswada huo kwani yalipendekezwa kwa wakati usiofaa, ikizingatiwa kuwa ni mwaka mmoja tu kabla ya uchaguzi mkuu kutimia.
It's unfortunate that the IEBC must bring regulations before the House, before Parliament, for approval. When they are setting the ceilings, what amount of money a presidential candidate must spend, what amount of money an MP must spend, even a senator or an MCA. But those regulations must be brought to the House for approval. What Chebukati did, and that's what I was saying the other day when we met him, I read mischief, or our committee read mischief in what he had done. He went ahead to publish without the approval of Parliament and set the limits, like a presidential candidate must spend about 4.4 billion.
Any other member must spend about 250 shillings per constituent. But by the time he was publishing those regulations, those ceilings, they had not been brought to Parliament for approval. And by their own admission, their legal counsel, Ms. Salome, clearly admitted that they had breached the law, the Campaign Financing Act, which says the IEBC must bring regulations to Parliament within 12 months. I mean, at least within before the expiry, within 12 months before the general election. Now they brought them on the last day, on the 9th of August this year, and we're having an elections in next year. They went ahead to publish without the approval of Parliament. So we said that act was a nullity. It is null and void to the extent that they acted without the approval of Parliament. We made a report, and I believe it will be tabled tomorrow in Parliament. It's so much unfortunate that we needed to level the playing ground so that people do not spend too much money in a way they are seen to have bought their seats.
Tunapokaribia kileleni, basi hebu tuangazie yaliyojiri upande wa spoti. Rais Uhuru Kenyatta mchana wa leo katika ikulu ya Mombasa amewatuza wawakilishi wa Kenya katika mashindano ya Olimpiki yaliyokamilika hivi majuzi mjini Tokyo, Japan. Rais amewatunuku shilingi milioni 1 kila moja walioshinda nishani ya dhahabu, shilingi 750,000 washindi wa fedha, huku walioshindia taifa nishani ya shaba wakipokezwa kitita cha shilingi nusu milioni kila moja. Aidha, kiongozi wa taifa aliwatunuku shilingi 200,000 kila mwanaspoti aliyeshiriki mashindano hayo, huku akiwapongeza wanaspoti hao kwa kuipeperusha bendera ya Kenya na kuhakikisha kwamba taifa letu linamaliza nambari 1 katika orodha ya nishani barani Afrika. Hapo awali kumekuwa na lalama mtandaoni jinsi wanaspoti wetu walivyopokelewa nchini pindi tu walipotua katika uwanja wa Jomo Kenyatta kutoka nchini Japan.
We retain our athletes. To ask ourselves why we are losing some of our good people outside. These are questions I think Jemedari we must begin to resolve. Working through the Ministry of Education and other ministries, tuanze kukuza talent from school. Tunalea, yeah? And if we win by playing clean and by playing fair, that is not only good for you, but it is also important for our sports globally, and it is not necessary. So I'd rather lose by being clean and fair than win by being unclean and unfair. Si ndio hiyo? Na muendelee to ensure that we keep our sports clean.
Hadi tamati ya Mwale wa Kirk siku ya Jumatatu. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi mtazamaji. Sijakuwa peke yangu, nimekuwa na bingwa hapa kwa jina Brian Muraro ambaye ametupasha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Naondoka mtazamaji, hadi wakati mwingine, mara nyingine, na kuambia kwamba hata kusukuma rukwama kunahitaji ujuzi. Kwa heri, usiku mwema.